Kwanza tuanze na Pamba Jiji, tuwanyonyoe. Tukiwanyonyoa Pamba Jiji, wale FC Bravos watakuja kukutana na kilichowakuta wengine wote pale Lupaso. Tuna shida nao, hatuna kazi nao, tuna shida nao, na shida tulionayo pale ni pointi 3 tu ndio tuna shida nazo pale. Pila biliani, pila kokoto, pila minyamanyama watakumbana nayo, lakini baada ya kumaliza kuvuna pamba, kwa sababu sasa hivi tunakwenda na kila mtu na alikotoka. Kila mtu alikotoka. Kama wewe unalima asali, tutamalizana na nyuki wako, lakini nyuki tulimalizana nao na akaja akawamaliza watu. Sasa tunakwenda kuvuna pamba. Mnyama anaingia kwenye mashamba ya pamba, tutavuna pamba wanavyotaka. Ni waahidi tu watu wa Mwanza wakae mkao wa kula, na ninakwambia mtanitafuta mpira ukiisha. Hatuna shida na Pamba, tunapiga golisi 2 tu. Wakileta ujeuri tutapiga 3, wakituzingua tunawapiga 4, lakini 2 lazima. Nasikia wamekimbia jiji la kwao, wamekosea, wako Misungwi, wamekimbia Mwanza, wamekimbilia huko Shinyanga. Sio wanajiandaa, uoga wa maisha. Ukiona mtu nakimbia nyumbani kwako, hela ya kula una, umeenda kuhemea sehemu nyingine, watatukuta. Kwani kuna shido? Hakuna shido, ila watatujua, watatujua. Yule kocha anavaa suti kama za Ahmed Ally, suti zote za vishati vile anavaa Fadlu vinatoka Belgium. Unafahamu Belgium? Basi ndio mambo hayo. Niwaombe tu wana Simba waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini. Tunaanza sisi, kila jambo analolianza Simba wengine wanafuata. Hawa wanakwenda kuzindua jezi ya manyokanyoka, hawaendi kuzindua jezi ya kuvaa watu, wanakwenda kuzindua jezi ya manyokanyoka, wanakwenda kuzindua jezi za maua ambazo ukitembea barabarani nyuki watakufuata tu. Hawatutishi na jezi zao, jezi bora. Umemwona huyu Sunderland? Wanasema sijui Sanda ameivalisha Tanzania na maana timu ya taifa. Kwa hiyo wanaovaa majezi ya manyoka nyoka walivaa jezi kutoka Sunderland Kombe mwana. Huyu mwamba. Na jana yenyewe ukiangalia magolikipa katika mataifa mawili, magolikipa wote wametoka unyamani Simba Sports Club. Lakini kuna golikipa wetu mmoja hawezi kuiona AFCON.
Press imeisha hapa, sijajua nini kinaendelea, wamesha tuondoka lakini.
Zidi ya Pamba. Zidi ya Pamba. Niwaambie tu wana Simba, mechi na Pamba ni mechi ngumu. Pamba anajitafuta, sisi tumejipata. Umenielewa? Pamba anajitafuta, sisi tumejipata. Lakini kujipata kwetu tunakwenda kucheza fainali. Pamba tutomwacha salama, akae ajue. Wameahidiwa milioni 50. Niwaombe wawaongezee tena motisha ili wavunjike miguu wakati wanahangaika. Taarifa tunazo, wamewaahidi milioni 50, wawaongezee zingine ili waendelee kuvunjika miguu. Asante sana.
Na mwenyeji wa eneo hili kutoa neno la shukrani na kuwahimiza wanasimba kuja kununua jezi zao. Sunderland, karibu.
Ngoja kidogo. Faida. Twende. Anabaya wewe. Anabaya. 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 Sunderland.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametuwezesha kufika siku hii ya leo. Jambo la pili napenda kutoa pole kwa wahanga wote wa Kariakoo, ikiwa na mimi ni mdau mkubwa pale Kariakoo. Wale wote waliopoteza maisha nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awapokee, awape pumziko la milele, na wale wote waliopata majeruhi basi Mwenyezi Mungu awajalie kuweza kupona haraka.
Na wale wote waliokuwa na mali, Mwenyezi Mungu arejeshe mali zao kwa njia anayojua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, napenda kuwashukuru wanasimba wote, mashabiki, management, uongozi, mwenyekiti wa board Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wa club Mheshimiwa Murtaza Al Mangungu. Napenda kuwashukuru kwa kunipa dhamana ya kuwa mtengenezaji wa jezi za Simba 2023, 2024, 2024, 2025. Napenda kuwashukuru kwa dhati, na mimi ni sikuwaangusha. Niliwaahidi wana Simba kuwa tutaleta jezi kwa wakati, jezi za kutosha, jezi nzuri, jezi bora, na yote niliyakamilisha kwa wakati. Kwa hiyo nachukua hii nafasi kuwashukuru wote mashabiki wa Simba nchi nzima kutuunga mkono, na sisi tupo pamoja na Simba na tutaendelea kuleta jezi kadri ya mahitaji. Asante sana. Sunderland the only one, big brother.
Umetisha Sunderland. Sunderland umetisha.
Una neno, karibu uje kuzungumza hapa kwa kuwa maiki zote zimesenta. Ah, utaongea kutoka hapa. Lakini unayotaka yasemwe yaingie hapa ili waandishi nao wapate manufaa. Karibu sana. Naamini Mo Cola umenipa mimi.
Twende Faida.
Habari za asubuhi. Sitaki kuongea maneno mengi, nataka kusema tu kwamba nafurahi sana kuwa kwenye huu uzinduzi, na pia nimefurahi sana kwamba msimu huu tuna Mo Cola kwenye jezi mpya. Naomba ukanunue jezi, utusupport sisi na tusupport Sunderland, na asanteni sana. Siku njema.
Wakina mama huwa hawaongei maneno mengi. Matajiri huwa hawaongei maneno mengi bwana. Sunderland, Fatma Dewji, matajiri huwa hawaongei maneno mengi. Asante mama. Wewe. Matajiri huwa hawaongei maneno mengi. Hatari sana. I love you. I love